Ya Bwana asifiwe. Sasa hivi kuwa mwanasiasa inaonekana ni kama biashara inayolipa sana. Yaani kugombea ubunge, kuchukua fomu kugombea ubunge au uongozi kwenye nafasi yoyote ndani ya nchi inaonekana kuwa ndio biashara ambayo inalipa, biashara yenye faida. Unakuta wako watu ambao wanachukua fomu, wameonekana wakichukua fomu ili kugombea nafasi za ubunge, lakini watu wenyewe unakuta tabia zao, harakati zao, ukiwaona kwenye mitandao ya kijamii ni watu wenye harakati za uchawa, wahuni, wanaosifu zinaa na maovu ya kila namna, watu wasio na haiba nzuri mbele ya jamii. Kwa mfano wao machawa ambao wanasifika kuwa ni machawa, unakuta nao wamechukua fomu wanataka wakawe wabunge, lakini mbunge ni mwakilishi wa wananchi kwenye jimbo lake, ni mwakilishi wa wananchi wa jimbo lake bungeni. Huyo ndio mbunge. Sasa hawa machawa ambao unawakuta wako mtandaoni kusifu vitu vya kipumbavu, kutoa maneno ya kipumbavu yasiyo maana, nao wanachukua fomu kwenda kugombea. Unakuta kuna wasanii fulani wanachukua fomu wanaenda kugombea kwa mbunge. Anyway, ni haki au ni haki ya kila Mtanzania ambaye anakuwa na sifa za kugombea ubunge anaweza kagombea, lakini kama una akili timamu unakuwa unajijua tu kwamba mimi siwezi kuwawakilisha wananchi. Mimi siwezi kuwawakilisha wananchi kwa sababu kuwa mbunge ni kuwawakilisha watu, kuwakilisha shida za watu, kuwakilisha taabu za watu, kuwakilisha mahitaji ya watu. Unayachukua hayo unakwenda kuyawasilisha bungeni ili yafanyiwe mchakato ni namna gani yanaweza kafanyiwa kazi. Kwa kipindi kirefu nyuma, kabla hatujaingia kwenye uchaguzi, kumeonekana na tatizo kubwa la utekaji ndani ya nchi. Wabunge wetu ambao wameshachukua fomu wengi wao wanakwenda kugombea nafasi hizo hizo, wameshindwa kuwakilisha vilio vyetu sisi wananchi kuhusu utekaji. Wamechukua fomu, watakuja mwezi wa 10 kuja kupiga kampeni tuwachague tena ili waende wakakae kwenye nafasi hizo ambazo wameshindwa kuzitumia kupingana na utekaji. Spika wa bunge mara kadhaa ameonekana akitamka maneno kwamba wengine wanajiteka, yani watu wanaotekwa, wanaopotezwa, wengine wanajiteka. Anazungumza hivyo. Wengine anasema tuache drama za utekaji, kwamba masuala ya utekaji ni drama. Sasa hao ndio viongozi wetu ambao tumewatuma bungeni wakatuwakilishe, lakini wanashindwa kuwakilisha haja zetu, vilio vyetu. Kuna mwanaharakati wa haki za kibinadamu na mwanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Mdude Nyagali, amepotea katika mazingira fulani tata sana. Kafuatwa nyumbani kwake, kapigwa vibaya, damu nyingi imemwagika, mpaka leo hii hajulikani alipo. Lakini mbunge wake ameshindwa kuwakilisha taabu hiyo ambayo mke wa Mdude anaipitia hata sasa. Uchungu mkuu kiasi gani anao? Watoto hawamuoni baba hata leo, mke haoni mume hata leo, ndugu hawaoni ndugu yao hata leo. Wana machungu kiasi gani? Je, mbunge wao amewakilisha vipi teso hilo la wananchi wake wa jimbo lake bungeni? Huyo atakuja aombe kula tena kwamba aende bungeni akatuwakilishe. Sasa hao wameshindwa kazi ya kutuwakilisha kama wabunge, lakini unakuta wengine mambo haya yamekuwa yakiendelea ndani ya nchi. Wana platforms kubwa, sauti zao zinafika mbali. Hujaona wakipinga utekaji, wakitetea watu wanaoumia. Hatujaona kwenye mlengo huo, Lakini hao wanachukua fomu kwenda bungeni wakatuwakilishe, lakini kwenye majukwaa yao hawajaonekana kuwakilisha watu. Wako wasanii kama kioo cha jamii, wana platforms kubwa, hawajaonekana kuwakilisha wananchi, hata kama sio wabunge, ila kwa sababu ya nafasi zao, sauti zao zinafika mbali, hawajaonekana wakizitumia kupingana na utekaji, kupingana na dhuluma. Wamechukua fomu, wanataka wakatuwakilishe bungeni. Nisemalo ni nini? Nasema hivi, hawa hawana nia ya dhati ya kwenda kutuwakilisha, ila ubunge sasa hivi ni biashara yenye malipo, biashara inayolipa. Kwa sababu kwa mwezi mtu mmoja kupokea zaidi ya milioni 12, zaidi ya hapo, zaidi ya milioni 12 kwa mwezi, mtu huyu mmoja. Na inasemekana kama anakuwa amefika mwisho wa uongozi wake, kiinua mgongo sio chini ya milioni 300, ni milioni 400 mia ngapi hivi. Unaona, hizo fedha ndizo zinazowavuta watu waende wakashike hizo nafasi, kwa sababu wanajua huku itakuwa rahisi kwa sisi kuingiza mkono kinywani. Kwa viongozi wenye akili timamu, kama wana utu kweli, wangeiga mfano wa Balozi Hamfrey Polepole, wangeiga mfano wa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kwamba sitagombea tena nafasi hii, nitawaachia wengine. Kwa nini? Uovu unaoendelea ni kama siwezi kuzuia. Kama siwezi kuzuia, ni heri nitoke, akae ambaye ataweza kuzuia. Hamfrey Polepole ameona mfumo na utaratibu wa kuwapata viongozi kwenye chama chake ni mfumo ambao umeenda kinyume na utaratibu na sheria za kawaida. Hivyo ameona kuendelea kukaa kwenye nafasi hiyo ni kushiriki uovu huo. Hivyo cha msingi mimi nijiondoe. Huo ni ukomavu wa uongozi, ni ukomavu wa kisiasa. Ameonyesha kuwa ni kiongozi imara, kiongozi mwenye akili ambaye anajua ni nini anafanya. Sasa kama wewe ungekuwa mtu mwema, ungeweza kutengana nao. Ukiona watu wanaumia, watu wanaugua, ujue sababu wanaowaongoza ni waovu. Wanaowaongoza hawatimizi mahitaji stahiki ya wale ambao wanaongozwa. Nipongeze jitihada, maamuzi ambayo amefanya Hamfrey Polepole, amefanya na Kassim Majaliwa, waziri mkuu. Watu kama nyinyi, hata mkija mseme tunachukua fomu, tunataka tugombee, tuwe rais, niwe rais, kwa mioyo ya dhati tutakuja kuwapiga kula. Mimi hapa sijawahi kupiga kula kwa sababu huwa naamini kwamba wanasiasa ni wauni wauni, waongo waongo. Hata Magufuli sikumpigia kula, sikuwahi kupiga kula, na sijui kama nitakuja kupiga kula kwa sababu mfumo ambao tunampata kiongozi, viongozi wenyewe hawana utu, hawana machungu na sisi tunaopiga kula. Hivyo unaweza ukapiga kula, lakini wao wanajua ni nani atakuwa kiongozi. Sasa kula yangu inakuwa ya nini? Haina kazi. Tuachane na hayo. Katika kitabu cha Biblia Mithali sura 24 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: usiwaonee wivu watu waovu, wala usitamani kuwa pamoja nao, kwa maana moyo wao hufikiri dhuluma na midomo yao huongea madhara. Usiwaonee wivu waovu, wala usitamani kuwa pamoja nao. Pongezi nyingi ziende kwa Hamfrey Polepole na Kassim Majaliwa kwa kuona wasiendelee kushikilia nafasi zao kwa sababu ya uovu ambao unaendelea ndani ya nchi. Kanisa la Askofu Gwajima limefungwa kwa sababu Gwajima alitoka kukemea utekaji. Mamlaka zinakwenda kufungia kanisa lake na kumpiga vita vikali. Ina maana kwamba mnafurahishwa na utekaji. Mngekuwa mfurahishwa na utekaji, mngemsapoti Gwajima, mngesema Gwajima umesema vizuri, lakini kumpiga vita kwa vizingizio fulani fulani, lakini huku mioyo yenu inajua kwamba sababu kubwa ni hii. Hii ni ishara kwamba mmeshindwa kuona mema ya Gwajima, mmeshindwa kuona uzuri wa Gwajima kwa sababu amekemea mabaya yenu. Mithali sura 29 mstari wa pili anasema hivi: wenye haki wakiwa na amri watu furahi, bali mwovu atawalapo watu ugua. Nilisema hapa nyuma, mwovu akiwatawala watu, watu watakuwa na machungu, watakuwa na umia, watakuwa na ugua. Ndugu zao wanatekwa, ndugu zao wanapotezwa, dhuluma zinaendelea, makanisa yanafungwa, watu wanapigwa, watu wanateswa.
kwa sababu muovu anatawala. Lakini kiongozi mwenye haki angetawala, watu wangefurahi. Machungu ambayo watu wako nayo ya mioyo ni ishara kwamba viongozi wanaotawala ni waovu. Ndio maana watu wanaugua, kwa mujibu wa andiko hili la Mithali sura 29 mstari wa 2. Sasa kama kiongozi mwenye akili ambaye yeye sio mwovu, yeye hapendi dhuluma, hapendi mabaya yanayoendelea na hana namna ya kuyazuia, ilikuwa ni rahisi tu kujing'atua kwenye madaraka hayo, akakaa pembeni au aachie wanaoweza. Hapo angeonyesha ukomavu na ubobevu katika masuala ya uongozi au ya kisiasa. Watu wa Mungu, ninalosema ni kwamba uongozi ni wito. Uongozi ni kujitoa. Kuwa kiongozi sio kazi ya kukupa mshahara, sio kazi. Kama kazi, chukua jembe kalime. Kama unataka kazi, chukua jembe kalime. Kama unataka kazi, kafanye biashara. Lakini kwenda bungeni, mahali ambapo tungetakiwa kukusanyika taifa zima, tusingetosha kwenye jengo hilo moja, hata mji mmoja usingetutosha. Kwa hiyo wanatumwa wachache wenye mioyo au wanaonekana wana uzalendo wa dhati, wanapenda majimbo yao, kwamba katikati ya kundi kubwa katika jimbo tunaona fulani ndio anayetupenda kulingana na vile anavyotusaidia, vile anavyotujali, hata kama sio kiongozi, huyo anaweza kafaa kuwakilisha tabu zetu, tunamtuma huyo akatuwakilishe. Sio kazi, ni wito. Uongozi ni wito, sio kazi. Mnaokwenda bungeni mnaenda kama kwenye kazi. Ndio maana mko radhi kwenda kwa waganga ili mzipate hizo nafasi. Mtu unaenda kwa mganga ili upate nafasi ya kuwa mbunge, wewe hauna nia ya dhati kwenda kuwakilisha watu. Mtu ambaye uko radhi kudhuru mtu mwingine ili upate hiyo nafasi, wewe hauendi hapo ili kuwawakilisha watu, unakwenda kwa maslahi yako binafsi. Watu kama wewe hamstahili kuwa viongozi. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka gerezani. Anasema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu yule atakayefungwa, atakayeteswa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu zake. Yesu Mungu mkuu, mhukumu wa haki, yu karibu sana na kuja, naye anakuja kumlipa kila mtu sawa sana yale anayotenda. Hii ndio maana neno Maranatha.